الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الألباني رحمه الله: ما يقطع الصلاة، vitu vinavyokata sala. Wakana yaqulu yaqta'u salata ar-rajul idha lam yakun baina yadayhi kaakhirati ar-rahl al-mar'atu al-ha'id wal-himar wal-kalbu al-aswad. Qala Abu Dharr: qultu ya Rasul Allah, ma balu al-aswad min al-ahmar? Faqal: al-kalbu al-aswad shaytan. Wakana yakulu, alikuwa Mtume sala sallam akisema, yaqta'u salata ar-rajul, hukata sala ya mwanamume, idha lam yakun baina yadayhi ka akhirati ar-rahal, isipokuwa mbele yake ka akhirati ar-rahal, kama mwisho wa rahal, kile kibao anachokalia mpandaji farasi, ndio akhirati rahal. Sasa ile mwisho wa ile rahal, kile kibao, ndiyo miqdar ya sutra, ndiyo miqdar ya sutra. Kwa hiyo inakata, anakata sala ya mwanamume isipokuwa baina yake ka akhirati rahal, kama mwisho wa kibao hicho au kiti hicho anachokalia mpanda farasi. Anayekata sala hiyo ni almar'atul haid, mwanamke aliyebaligh. Almar'atul haid ay albaligha, mwanamke aliyebaligh, si mtoto. Walhimaru, na punda. Walkalbu alaswad, na mbwa mweusi. Qala Abu Dharr: qultu ya Rasul Allah, ma balu alaswad min alahmar, nini hali ya mbwa mweusi katika mwekundu? Faqal: alkalbu alaswadu shaitan, Mtume akasema mbwa mweusi ni shaitani. Tulielezea jana mlango wa sutra na wajibu wa kuweka sutra, kwamba lazima mtu akitaka kusali aweke sutra ili mtu asipite baina yake na baina hiyo sutra, apite nyuma yake. Kwa hiyo hii darsa ya leo yaelezea kama mtu hakuweka sutra akapitiwa na mwanamke au mbwa mweusi au punda, basi sala yake imebatilika. Yakulu Sheikh Bazmul namba moja hapa chini aliposema almar'atu alhaid yani albaligha, fakharaja bihadha mururu albinti allati lam tablugh baina yaday almusalli ila ghairi sutra la taqta'u salatahu. Imetoka akisema almar'atu alhaid, imetoka kupita kwa binti ambaye hajabaleghe, akipita mbele ya mwenye kusali ambaye hakuweka sutra, binti huyu hata kata sala. Kwa ndo maana akasema Mtume almar'atul haid, mwanamke aliyebaleghe anakata sala. Walhimaru, yaqulu Sheikh Bazmul, atlaqahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fayadkhulu fihi ayu himarin, anaingia punda yoyote, kabiran kana au saghira, mkubwa alikuwa au mdogo, punda yoyote akimpitia mtu ambaye hakuweka sutra, sala yake ni batila. Walkalbu alaswad shaitan, dhahiruhu annahu shaitanun biainihi, dhahir ni kwamba huo ni sheitani mwenyewe huyo mbwa mweusi, Ni shaitani dhati yake huyo mbwa mweusi. Wayahtamilu anna maahu shaitan, pia inahtamil, inawezekana kwamba yuko pamoja na mbwa huyo mweusi shaitani. Wa hadha thani huwa almuradu, hii ya pili ndio inakusudiwa kwamba mbwa mweusi anakuwa na shaitani. Faqad akhraja Ibn Hibban fi sahihihi عن عبد الله بن مغفل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا في مرابض الغنم ولا تصلوا في معاطن الإبل فإنها خلقت من الشياطين. Ibil wameumbwa kutokana na mashetani. Qawluhu khuliqat min ash-shayatin arada bihi anna ma'aha ash-shayatin, anakusudia kwamba wako na ngamia hao sheitani, wako na mangamia hao. Wa hakadha qawlu sallam falyadra'ahu mastata, amzuie kiasi anachoweza akipita. Fa in aba falyuqatilhu fa innahu shaytan, maana yake fa inna ma'ahu shaytan, yule anayepita huku umemzuia akapita hivyo hivyo, kwamba mpige, fa innahu shaytan. Yaqul thumma qala fi khabari sadaqat ibn Yasar an ibn Umar falyuqatilhu fa inna ma'ahu alqarin, yuko pamoja naye shaytan. Thumma dhakara huna kadhalika yaqulu بالنسبة للإبل, asema alipotaja kwamba Mtume saa sallam amekataza kusali fi a'tani al-ibil, lam yakun lidhalika liajli kauni shaitani fiha. Hapa tumesoma sallu fi marabidi al-ghanam wala tusallu fi ma'atini al-ibil fa innaha khuliqat min ash-shayatin, kwani ngamia wameumbwa kutokana na mashaitani. Sasa hapa anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, anasema thumma qala dhukira khabarun thanin yusarrihu bi anna az-zajra 'an as-salati fi a'tani al-ibil lam yakun dhalika liajli kauni ash-shaytani fiha, si kwa ajili ya kwamba mashetani wako hapo. Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yutiru ala al-ba'ir, Mtume alikuwa akisali witri juu ya ngamia. Qala Abu Hatim radhiyallahu anhu law kana az-zajru 'an as-salati fi a'tani al-ibil li'annaha khuliqat min ash-shayatin lam yusalli sallallahu alayhi wasallam 'ala al-ba'ir, ingekuwa kukatazwa kuswali katika lile mahali pangamia pale wanapolala ni kwa ajili ya kwamba ngamia wameumbwa kutokana na mashetani, asema basi Mtume asingeswali juu ya ngamia. Idh muhal alla tajuza as-salatu fi al-mawadhi' allati qad yakunu fiha ash-shaytan thumma tajuzu ash-shayatin as-salatu ala ash-shaytani nafsihi, bal ma'na qawlihi sallallahu alayhi wasallam innaha khuliqat min ash-shayatin arada bihi anna ma'aha ash-shayatin ala sabili al-mujawara wal-qurbi, anakusudia kwamba wako pamoja na hao ngamia mashetani kwa njia ya ujirani na kuwa wako karibu na mashetani. Wazi hadha. Thumma qala fala taqta'u as-salata bimururihima bayna yaday al-musalli idha lam yakun bayna yadayhi sutra. Wa mafhumu al-mukhalafa li hadhihi al-madhkurat anna murura ghayrihinna la yaqta'u as-salah, vikipita vitu vingine isiyokuwa hivyo vitatu havitakata sala. Liman lam yattakhidh baina yadayhi sutra, Kwa ambaye hakuweka sutra mbele yake, akipitiwa na kitu kingine chochote sala haibatiliki, lakini akipitiwa na mwanamke aliyebaligh na punda na huyo mbwa mweusi, ndiyo sala itabatilika. Thumma qala dhakara, ametaja ikhtilafu ya maulama wengi kuhusu jambo hili la kubatilisha sala mwanamke, kwamba vipi mwanamke akipita akimpitia mwanamume sala inabatilika. Sasa akataja akwali za maulama. Thumma dhakara anna al-Imam al-Bukhari bawwaba fi sahihihi bima yush'iru anna ikhtiyarahu wa ma alayhi al-jumhur bi annahu la yaqta'u as-salata shay, hakuna chochote kinachoweza kukata sala. Famin tarajumihi fi al-jami' as-sahih fi kitab as-salah babu man qala la yaqta'u as-salata shay. Mlango huu ni wa kuelezea aliyesema kwamba hakuna chochote kinachokata sala. Qala fi Fath al-Bari ta'liqan ala hadhihi tarjama ay min fi'li ghairi al-musalli, min fi'li ghairi al-musalli. Thumma qala, huku mbele akasema wa alayhi fayata'ayyanu anna ma'na qat'i as-salati huwa ma dhakarahu al-Imam an-Nawawi rahimahullah min anna al-murada bil-qat'i naqsu as-salah. Asema si kwamba sala yabatilika kabisa, lakini yapungua ile sala lishughuli alqalbi bihadhihi alashya, sababu moyo unashughulika na hivi vitu vilivyompitia. Walaysa almuradu ibtalaha, si muradi kwamba kubatilisha sala kabisa. ويؤيد مذهب الجمهور واختيار البخاري أنه قد ورد ما يدل على عدم إبطال الصلاة بهذه المذكورات في الحديث. فورد في المرأة حديث عن عائشة رضي الله عنها ذكر عندها ما يقطع الصلاة، ilitajwa kwa mama Aisha hivi vitu vinavyokata sala, alkalbu walhimaru walmar'a. Faqalat shabbahtumuna bilhumuri walkilabi, mmetufananisha na hawa punda na majibwa kwamba sisi wanawake twakata sala. Wallahi laqad raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli wa inni ala sariri bainahu wa baina alqibla muttaji'a, nimemwona mtume akisali na mimi niko juu ya kitanda baina yake na baina ya qibla, mimi niko baina yake na baina ya qibla, muttaji'a, hali ya kuwa ni mwenye kulala. Fatabdu lilhaja faakrahu an ajlisa faudhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faansallu min indi rijlaihi, halafu natoka mbele ya miguu yake. Umeelewa maana hadithi ya mama Aisha kwamba mimi nalala mbele ya mtume juu ya kitanda na huku asali yeye amenielekea mimi, vipi itakuwa na kata sala? Akhrajahu al-Bukhari fi kitabi salah babu man qala la yaqta'u salata shay'un. وورد في الحمار حديث ابن عباس عن عبد الله بن عباس أنه قال أقبلت راكبا على حمار أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى في حجة الوداع إلى غير جدار، فمررت بين يدي بعض الصف الأول فنزلت وأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف مع الناس وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم ينكر ذلك علي أحد. أخرجه البخاري في كتاب الصلاة باب سترة الإمام سترة لمن خلفه. Kwa hiyo masala haya ni khilafia, kwamba je, yakata sala kabisa vitu hivi vitatu au vyapunguza thawabu za sala, fahamu, au yapunguza thawabu za sala.
وعن أبي يعلى العطار قال حدثنا الحسن العرني قال ذكرت عند ابن عباس يقطع الصلاة الكلب والحمار والمرأة، قال بئس ما عدلتم بامرأة مسلمة كلبا وحمارا، لقد رأيتني أقبلت على حمار ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس حتى إذا كنت قريبا منه مستقبله نزلت عنه وخليت عنه ودخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاته، فلما أعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته ولا نهاني عما صنعت. Asema alikuja na huyu punda na mtume asalisha, sala haikukatika au haikubatilika. ثم قال هنا الشيخ بازمول أخيرا هذه التنبيه، هذه الدلالة في حديث ابن عباس رضي الله عنه هي الواضحة والراجحة، وما قررته في كتاب الترجيح في مسائل الطهارة والصلاة عند مسألة السترة في الصلاة خلاف هذا أرجع عنه. Asema nataraja, afanya taraju na alivyosema katika kitabu hicho الترجيح في مسائل الطهارة والصلاة، katika masala ya sutra fi salah. Yaqulu walhamdulillah ala tawfiqihi. Kwa hiyo kenda katika kauli hii kwamba haikati swala. Wa amma alkalbu alaswad fa inna as-sahabiyya rawi alhadith sa'ala 'an alhikma fi at-taqyid bil aswad fa ujiba bi annahu shaytan. Ama huyu mbwa mweusi, sahabi huyu mpokezi wa hadithi aliuliza hikma ya kukaidiwa kwa al-aswad, akajibiwa kwamba huu ni shaitan. Waqad ulima anna ash-shaytana law marra baina yaday al-musalli lam tafsud salatuhu, kama fi al-hadith alladhi 'inda al-Bukhari fi kitab al-adhan babu fadl at-ta'dhin, wa Muslim fi kitab as-salati babu fadl al-adhan حديث رقم 389 إذا ثوب بالصلاة أدبر الشيطان فإذا قضى التثويب أقبل حتى يخطر بين المرء ونفسه. أسمع إذا ثوب بالصلاة أدبر الشيطان. Swala ikiadhiniwa imekuja kwamba sheitani anakimbia kwa yale alfadhu at-takbir. Ikimalizika hiyo tathwib, anakuja yule sheitani mpaka anaingia baina ya mtu na nafsi yake, wa nafsihi. Kwa hiyo wasema hii hadithi hii pia inafahamisha kwamba sheitani habatilishi sala, anapunguza thawabu. Kadhalika akataja hadithi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Jum'a babu ma yajuzu min al-amali fi as-salah عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى صلاة قال إن الشيطان عرض لي فشد علي ليقطع الصلاة علي فأمكنني الله منه فذعته ولقد هممت أن أوثقه إلى سارية حتى تصبحوا فتنظروا إليه فذكرت قول سليمان عليه السلام رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي فرد الله خاسيا. ثم ولا يقال قد ذكر في هذا الحديث أنه جاء ليقطع صلاته. Tumesoma hadithi hii kwamba mtume alimkaba yule sheitani mpaka maji maji ya ulimi wake yakabaki katika mkono. Kwa pia akatolea ushahidi kwamba huu sheitani hakubatilisha ile sala. Yasema fatabayyana anna salata la yabtuluha mururu hadhihi almadhkurat, naam yaqta'u tamama ajriha, hukata ukamilifu wa thawabu zake, wayushghilu almusalli anha wayanqusu min khushu'iha, hupunguza ile khushuu ya mwenye kusali. Thumma qala ishkalun wa jawabuhu fa in qila Ma faidatu ta'yini hadhihi almadhkurat, nini faida ya kuainishwa hivi vilivyotajwa, mwanamke baligh na punda na mbwa mweusi? Idha kanat alqadhiya anna almaqsuda biqat'i salati shughlu almusalli wa inqasu khushu'ihi, ikiwa makusudio ya kukata sala ni ile kumshughulisha mwenye kusali na kupunguza khushu' yake, nini makusudio ya kutajwa hivi vitu vitatu? Wa hadha yahsulu bimururi ay shay'in ghairiha, hii inapatikana kwa kupita kitu chochote isiyokuwa hivyo vitatu. Yaqulu Sheikh, faljawabu hadha hukmun ta'abbudiyun na'malu bihi kama warada bila kaif wa lam. Asema hii ni hukumu ya kiibada tunaitekeleza kama ilivyokuja bila kutia namna. Wallahu alam. Kwa hiyo masala haya ni khilafia kwamba vitu hivi vilivyotajwa vitatu vinakata swala ni batila au vinapunguza thawabu za mwenye kusali. Kwa Sheikh Bazmul ameelezea dalili ya kwamba vinapunguza khushu' na thawabu ya mwenye kusali, si kwamba sala inakuwa ni batila kabisa. Umefahamu? As-salatu tujaha al-qibla, kusali upande wa qibla, yani kwa kuelekea qibla. Qabla aqabri, as-salatu tujaha al-qabr, kusali kwa kuelekea kabri. Wa kana yanha ani salati tujaha al-qabr, Mtume alikuwa akikataza kusali kuelekea kabri. Fayaqulu la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alaiha, Mtume anasema msisali mkaelekea makaburi wala msiyakalie hayo makaburi. La tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha, msisali kuyaelekea makaburi, wala tajlisu alaiha, wala msiyakalie makaburi. يقول الشيخ بازمول هذا الفصل من الفصول المهمة جدا. فصل hii ni katika fasli muhimu sana. Yubayinu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam anna as-salata ala al-quburi la tajuz. Mtume anabainisha na kuweka wazi kwamba kusali juu ya makaburi haijuzu. Wa maana hadha anna man salla ala al-qabri salatuhu batila, anayesali juu ya kabri sala yake ni batil. Wa hadha al-hukmu yantabiqu aidan ala al-masajid allati buniyat ala al-qubur au al-masajid allati udkhilat biha qubur. Hukumu hii pia inaingia ile misikiti ambayo imejengwa juu ya makaburi au misikiti ambayo yameingizwa makaburi katika misikiti hiyo. Fa inna as-salata biha la tajuz, as-salatu fiha batila ghairu sahiha. Kuswali katika misikiti hiyo haifai, sala katika misikiti hiyo ni batila, si sahihi. Sawaan kana al-qabru fi qiblati al-musallin au khalfahum au an yaminihim au an shimalihim, sawa ile kabri iko katika kibla cha wenye kusali mbele yao au nyuma yao au upande wao wa kulia au upande wao wa kushoto, swala haisihi. Wayustathna min hadha salatu ljanaza, hutolewa katika hukumu hii salatu ljanaza. Fa inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam qama ala qabri almar'ati as-sauda allati qubirat duna an ya'lama sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alisali salatul mayit juu ya kabri ya yule mwanamke mweusi aliyezikwa bila Mtume sallam kujua. Kuswali ala alqabr kwa mtu ambaye hujamswalia, ulikwenda msikitini ashaswaliwa akenda akazikwa, sunna ni kwenda kuswali pale salatu almayit katika kabri yake baada ya kuzikwa. Ni sunna kwa sababu Mtume alimswalia mwanamke huyu aliyekuwa akifagia pale katika msikiti wake. Siku kadhaa zikapita, Mtume akamkosa, hamuoni.
Alipowauliza masahaba, masahaba wakamwambia yule alikufa tushamzika, mbona hamkunijulisha? Masahaba waliogopa kumsumbua Mtume, akenda akazikwa mwanamke yule bila kumwelezea Mtume. Mtume akamwambia dulluni ala qabriha, nifahamisheni kabri yake iko wapi. Walipomwelekeza kabri yake, Mtume akamswalia mwanamke yule. Kwa hiyo hii ni sunna. Sasa maulama wamekhtalifiana ni muda gani, ni muda gani huwa kumswali maiti huyo ambaye hajaswaliwa. Wengine ni mwezi, wengine ni wiki, wa hakadha. Lakini hii ni sunna. Lakini vinginevyo sala nyingine zote hazisihi juu ya kabri. Na hivyo hivyo misikiti ambayo ina kabri sala hazisihi, mbele kuna kabri au upande wa kulia au wa kushoto au nyuma, sala hazisihi. يقول الشيخ وعليه نقول أن محل النهي والحكم ببطلان الصلاة فإنه في الصلاة ذات الركوع والسجود. Mahali pa kukatazwa na hukumu hii ya kubatilika sala ni ile sala yenye rukuu na sujudu, ndiyo inakatazwa kuswaliwa fil maqbara, makaburini. Amma salatu aljanaza ala alqabr falaysat mahalla nahi, ama salatu aljanaza, sala ya maiti juu ya kabri, hii si mahali pa kukatazwa. Wal ulamau rahimahumullah qalu idha buniya almasjidu ala alqabri fayuhdamu almasjid, ukijengwa msikiti juu ya kabri, msikiti huo uvunjwe. Amma idha buniya almasjidu awalan, ama ukijengwa msikiti kwanza, thumma udkhila fihi alqabru, kisha ikaingizwa kabri ndani yake, fayambaghi an yunqala alqabru wa yub'ada anil masjid, hapo inatakikana itolewe ile kabri, igurishwe na iwekwe mbali na msikiti. Kila kilichoanza ndio kilicho na haki. Ukianza msikiti kujengwa, hakuna haki ya kumzika maiti pale kukuwa na kabri. Ushafahamu? Ikiwa msikiti ndio ulioanza kujengwa pale katika uwanja, basi maiti asizikwe pale katika msikiti ule, sawa ni mbele au nyuma au upande wa kulia au kushoto. Ikiwa makaburi ndiyo yalioanza pale, basi hakuna haki ya kujengwa msikiti pale, inabaki msikiti ule unaojengwa katika makaburi uvunjwe, sababu makaburi ndiyo yalioanzwa pale. Alimamu Shafi rahimahullah anasema la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam, la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam, haukusanyiki msikiti na kaburi katika Uislamu, havii pamoja vitu hivi. Msikiti msikiti peke yake, hakuna kabri. Makaburi makaburi peke yao, hakuna msikiti. Kwa ni makosa kujenga msikiti juu ya makaburi, na pia ni makosa kuzika maiti katika msikiti au compound ya msikiti, mbele au nyuma au kulia au kushoto, ni makosa. Ikijengwa kabri kama msikiti ndio unatangulia, kabri ile inatakiwa ifukuliwe, akazikwe makaburi ya Waislamu maiti yule. Ikiwa makaburi ndio yaliotangulia, ukaja ukajengwa msikiti pale, msikiti ule uvunjwe, sababu ni haki ya makbara pale, ni ardhi ya makaburi. Lakini Waislamu bado Waislamu wengi wako nyuma na makatazo haya ya Mtume za sallam. Bado watu wanaswali katika misikiti yenye makaburi. Watu utaona pale makanzu yao meupe na makofia makubwa, wanaswali kwenye misikiti ya makaburini, dirikao. Msikiti ni makaburini pale, konzi mbele ya kabri, mbele yake kuna kabri moja kwa moja, unaona pale paitwa nini pale, Mbaruku, makaburi. Sasa Waislamu bado wako nyuma, makatazo ya Mtume yako wazi, la tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha, ni hadithi sahihi. Bali Mtume saa sallam katika mwisho wa uhai wake amelani watu Mayahudi na Manasara wanaojenga makaburi juu ya makaburi ya mitume wao misikiti.
Katika makaburi ya mitume wao wamejenga misikiti. Mtume akasema laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Allah awalani Mayahudi na Manasara wamejenga juu ya makaburi ya mitume yao misikiti. Kwa hiyo mtume anatahadharisha kama anasema maisha, yuhadhiru ma sanau. Mtume anawatahadharisha Waislamu walioyafanya hao Mayahudi na Manasara kujenga misikiti juu ya makaburi. Pamoja na tahadhari hizo, watu wanajenga halafu wanasali. Yakulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, msimwabudu pamoja na Allah yoyote. Falau salla almuslimu lillah fi masjidin fihi qabrun salatuhu batila, lau mtu muislamu atasali lillah kwa ajili ya Allah katika msikiti wenye kabri, sala yake ni batila. Lilhadith, kwa ajili ya hadithi hiyo ya Mtume, la tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha, waliannaha wasilatun ila shirki, na kwamba hiyo ni sababu ya ushirikina. Walau sarafa as-salata lighairi llahi fasalatuhu batila hatta walau fi masjidin la qabra fihi, lau ile sala aliifanya kwa asiye kwa Allah, sala yake ni batila hivyo hivyo, hata lau ule msikiti hauna kabri. Fayambaghi tauhidullahi fi hadhihi almasajid, kwa inatakikana kumpwekesha Allah katika misikiti hii, walihtimamu bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kutilia umuhimu suna za Mtume saa sallam. Fassalatu tabtulu fi ayi masjidin fihi qabrun, sala inabatilika wala haisihi katika msikiti wowote ambao una kabri. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam qala la tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha wala tusallu alaiha, lakini hapa imekuja wala tajlisu alaiha, msisali kuelekea makaburi wala msikae juu ya makaburi. Wallahu alam. Alafu kuna watu wanasema sisi lakini twasali kwa ajili ya Allah, sisi twasali mukhlisin, hatusali kwa ajili ya kabri. Mtume kakataza hivyo. Hiyo kusali kwa ajili ya Allah lakini mwelekea kabri ndilo alilokataza Mtume hilo. Si kwamba mtu akisali kwa ajili ya Allah haelekei kabri, yuko ndani ya msikiti ambao mbele au nyuma kuna kabri, lakini hakusudii kuadhimisha lile kabri. Hilo ndio alilolikataza Mtume hilo. Ndio fahamu? Hiyo kwamba wasali kwa ajili ya Allah lakini msikiti una kabri nyuma au mbele au upande wa kule, ndio hilo alilokataza Mtume. Kwa hiyo ikhlasi peke yake haitoshi mpaka kuwe na nini? Mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni masharti mawili lazima yakamilike katika kila ibada, ikhlas na mutabaa. Kama jambo amelikataza Mtume, hata likiwa na ikhlas bado halitafaa hili. Unafahamu? Kama ilivyo kwamba mutabaa peke yake hautoshi bila ikhlas, na ikhlas peke yake haitoshi bila mutabaa. Kwa haya masharti mawili lazima yawepo katika kila ibada, yote mawili. Wazi hadha. ثم لخص الشيخ بازمول هذا الفصل والذي قبله, akafanya mulakhas mzuri kwa fasli hii na iliyo nyuma yake, na kusema kwamba wayajibu an yusalli ila sutra, ni lazima mwenye kusali asali kuelekea sutra. La farqa fi dhalika baina almasjidi wa ghairihi, hakuna farqa katika hilo baina ya msikiti na isiyokuwa msikiti, wala baina kabirihi wa saghirihi, wala baina ya mdogo na mkubwa. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam la tusalli illa ila sutra wala tada ahadan yamurru baina yadayk, usisali isipokuwa elekea kwenye sutra, usimwache yoyote apite mbele yako. Fa in aba, akikataa, faltuqatiluhu, mpige. Fa inna ma'ahu alqarin, Kwani yuko pamoja naye huyo sheitani. Pili, wayajibu an yadnua minha, ni lazima kukua karibu na ile sutra, liamri nabii sallallahu alaihi wasallam bidhalik, kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo, kwamba mtu asali nyuma ya sutra na awe karibu nayo. Pia wakana baina maudhi sujudihi sallallahu alaihi wasallam waljidari alladhi yusalli ilayhi nahwa mamarri au nahwu mamarri shati, ilikuwa baina ya mahali pa kusujudi kwake na ukuta ule ambao anasali kuelekea ni mfano wa kupita kwa mbuzi. Faman fa'ala dhalika faqad ata bidunuwi alwajib, aliyefanya hivyo ndiyo ameleta hiyo ukaribu unaopasa. Pia wajibu an takuna sutra murtafi'a anil ardi nahwa shibrin au shibrain, ni lazima iwe ile sutra imeinuka katika ardhi mfano wa shibri moja au shibri mbili. Shibri ni hii shibri moja au shibri mbili. Liqaulihi sallam, idha wada ahadukum baina yadayhi mithla muakhirati rahli falyusalli wala yubali man waraa dhalik au min warai dhalik, asijali anayepita nyuma yake. Pia watawajjahu ila sutra mubashara, aielekee ile sutra moja kwa moja, liannahu dhahiru min al-amri bis-salati ila sutra. Alafu anasema watajuzu salatu ila al-asa al-maghruza fil ardi au nahwiha, yajuzu kuswali kuielekea fimbo iliyokitwa katika ardhi au mfano wake, au kuelekea mti au nguzo, na pia kumwelekea mwanamke aliyelala juu ya kitanda. Wa hiya tahta lihafiha wa ila dabba, pia kumwelekea mnyama, walau kanat jamalan, japokuwa ni ngamia, yajuzu kusali na kumfanya ni sutra. Wala tajuzu salatu ila alquburi mutlaqan, haijuzu kusali kuelekea makaburi kwa hali zote, sawa sawaan kanat kuburan lilanbiya au ghairihim, ni sawa ilikuwa ni makaburi ya mitume au wasiokuwa hao. Wala yajuzu almururu baina yaday almusalli, haijuzu kupita mbele ya mwenye kusali, idha kana baina yadayhi sutra, ikiwa mbele yake kuna sutra. Pia akasema wala yajuzu lilmusalli ila sutra an yada ahadan yamurru baina yadayhi, haijuzu kwa mwenye kusali kuelekea sutra, haijuzu kumwacha yoyote apite mbele yake. Pia anasema wayajuzu an yataqaddama khutwa au akthara liyamnaa ghaira mukallafin min almururi baina yadayhi kadabba au tifl hatta yamurra min waraihi, yajuzu kutangulia hatua moja au zaidi ili amzuie asiyekuwa mukallaf kupita mbele yake, kama mnyama au mtoto, ili apite nyuma yake. Kama vile Mtume alivyofanya, akaenda karibu na ukuta, yule mbuzi akapita nyuma yake. Pia wa inna min ahamiyati sutra fi sala annaha tahulu baina almusalli ilaiha wa baina ifsadi salatihi bilmururi baina yadayhi. Katika umuhimu wa sutra katika sala ni kwamba humzuia baina ya mwenye kusali kuelekea sutra na baina ya kuharibiwa sala yake kwa kupitiwa mbele yake. Bikhilafi alladhi lam yattakhidha, kinyume cha yule ambaye hakuweka sutra, fa innahu yaqta'u salatahu idha marrat baina yadayhi almar'a wa kadhalika alhimaru walkalbu alaswad, hukata sala yake akipita mbele yake mwanamke, vile vile punda na huyo mbwa mweusi. Wallahu a'lam.